Nyuma yangu ni jengo la shirika la bima nchini NIC. Lakini taarifa za awali ambazo tumeelezwa katika eneo hili ni kwamba Chad aliruka katika eneo hilo baada ya majibizano na bosi wake, baada ya kumuuliza juu ya ilipo kompyuta yake, kwamba yeye alikuwa ni dereva wa bosi huyo na mara nyingi amekuwa akiingia katika eneo hili, na baada ya kuingia katika jengo hili aliaminika kwamba aliondoka na kompyuta ya bosi wake katika jengo hili, na hivyo baada ya kuulizwa aliamua kufanya maamuzi ya kuruka katika ghorofa ya 7 hadi chini.
Mimi nilisikia kitu kama mlio. Kusikia mlio kugeuka, naona bati limetoboka juu. Unaona? Kwenda kukimbilia nini nikakuta kuna binadamu chini. Aliondoka yuko juu ya meza. Unaona? Unaona? Basi kumwangalia na nini sema amejirusha huko juu. Ni dereva, ni mfanyakazi huyo dada. Na kila hata jana tulionana naye. Tulikuwa naye jana na nini tukaongea, alikuwa na fundi ambaye alikuwa anamtengenezea magari huyu dada. Unaona? Basi sasa leo asubuhi nakuta ndo kuangalia kuta ndio yeye kadondoka juu ya gorofa. Basi
Baada ya kujirusha kutoka ghorofani, Chad alianguka katika paa la mgahawa huu uliopo pembezoni mwa jengo la NIC.
Ni kwamba huyu mtu ametua kwenye paa la kwetu ambapo alipita na bati moja la uko juu, alafu alipo, kwa sababu kwenye dari hapo ni papana, kwa kuna blundering, kuna nyaya hapo, kwa ghafla tu tunashangaa mtu yuko chini, kwa ameng'oa TV ambayo ilikuwa kwenye bracket juu kwenye nguzo. Kuna gypsum hapo na vipande vya mbao vya blundering akashuka navyo hapo chini. Lakini kabla hajashuka hapo chini alitua kwenye meza upande. Kwa meza imevunjika upande pamoja na viti vingine vimekunjika, viti viwili na kuanguka hapo chini. Kwa sasa baada hapo ndo kwanza kutafuta taharuki kwamba ni nini kilichotokea. Alikuwa bado anapumua. Alikuwa bado anapumua, sasa hatujui. Kwa huku nje alikuwa atoki damu. Sasa hatujui internal ikoje ndani ya mwili wake. Inaweza kuwa kuna vitu vingine vikawa vimeharibika.
Taarifa zinaeleza kuwa hali ya dereva huyo si mbaya na kwa sasa yupo chini ya ulinzi huku akiendelea na matibabu. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.